Sheikh Hassan Ibn Musa Kabeke, mwenyekiti wa JUKUSUTA Taifa, Jumuiya ya Kuendeleza Qurani na Sunna, lakini mjumbe wa Halmashauri Kuu Taifa BAKWATA, anakuja kwa ajili ya salamu za baraza. Karibu shekhe, uweze kuzungumza na umma ulioko hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa na mjumbe wa Baraza la Ulama, waheshimiwa mashekhe wa wilaya mbalimbali mliohudhuria leo hii hapa, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa wa Singida, waheshimiwa maimamu, waheshimiwa waumini waalikwa, wake kwa waume, walimu wenzangu wa madrasa na wanafunzi wetu kwa ujumla, nirudie tena kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kama ilivyotangazwa kwenye ratiba kwamba nipate kusema japo kidogo juu ya salamu za baraza letu tukufu. Kabla ya kwenda huko, nitoe shukurani za dhati kwa shekhe wetu wa wilaya ya Kishapu na kamati yake kwa kazi nzuri ya maandalizi ya maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, lakini na awalipe wote waliokusaidia na kamati ya maulidi kwa ujumla kwa maandalizi haya mazuri. Watukufu wa Islamu, tunapotembea katika maulidi mbalimbali kama hivi, moja ya mambo ambayo tunayafikisha ambao ni ujumbe wa mkuu wa dini, kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, ana mambo ambayo anasisitiza ambayo imekuwa ni lazima tuyafikishe kwa waumini, nayo ni mambo matatu. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anahimiza mabadiliko. Anasema falsafa yake yeye ni jitambue, badilika, acha mazoea. Na asema haya kwa fahari kubwa kwa sababu hapa yupo mjumbe wa baraza la ulama ambaye ni watu wanakaa baraza moja na kiongozi wetu Mufti wa Tanzania. Sisi tukiwa wateule wa Mufti kwenye halmashauri kuu ya taifa, kazi ambayo imetutuma Mufti kutembea takriban nchi nzima ni kuhakikisha tunafikisha ujumbe huo kwamba kila Muislamu mahala aliko anatakiwa kubadilika, lakini pia kujitambua, na tatu, kuacha mazoea. Moja ya mambo ambayo anayafundisha na kuyahimiza Mufti ni umoja, mshikamano, maelewano, kusameheana. Tujikusanye Waislamu kwa umoja wetu bila kubaguana, bila kusema huyu ni taasisi ile na mimi ni taasisi hii.
Tusimame pamoja, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika Qur'ani katika maeneo mengi sana juu ya swala zima la umoja, hata pale aliposema wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Mufti analisisitiza, na msisitizo wake ni kwamba mahala popote penye umoja maendeleo yatakuja, maendeleo yatafikiwa. Kwa umoja wetu huu na wingi wetu huu tunaweza leo kufanya jambo lolote la kimaendeleo, na tukihakikisha kwamba sote tunayasahau ya zamani, kwa sababu tumeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Islam yajubu ma qabla. Hata kama katika mji kuna magomvi yaliyopita huko nyuma, kwa zama hizi za Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali anatutaka magomvi hayo yawe imekwisha, na tutazame maendeleo, tutazame Uislamu, tutazame umoja wetu, tutazame na ushirikiano wetu. Hiyo ni nukta ya kwanza ya ujumbe wetu ambao ni unaendelea kila mahala, tutakumbushana juu ya mambo kama hayo. Jambo la pili ambalo tunalisema kila tunapokutana ni kuhusu maandalizi ya safari za hija. Tumeamua sisi katika baraza na hasa kule kwenye halmashauri kuu ya taifa, kwenye kamati ya dawa, tablighi, hija na umra, tumepitisha kwenye kikao chetu cha kamati ya halmashauri kuu ya taifa na tumeiagiza kurugenzi ya hija na umra kwamba ifikishe taarifa kila wilaya nchini, kila wilaya nchini ihakikishe katika wilaya wasikosekane mahujaji watano, na mahujaji hao watakaopitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania.
Allahu.
Tunafanya hivi kwa sababu nyote ni mashahidi. Waislamu hawa wanajitahidi kutafuta pesa zao, wanajitahidi kujichanga. Mtu mwingine anaamua kumpeleka baba yake au mama yake au mwalimu wake au shekhe wake, safari inaishia Dar es Salaam airport. Nyote ni mashahidi, watu takriban 70 na kitu mwaka jana wameachwa. Kwa hiyo sisi viongozi wa baraza, mashekhe wa wilaya mko hapa, tumeelekezana zifanyike juhudi za maksudi kuwafahamisha Waislamu wote, ikiwezekana. Hatukatai mtu kwenda kupitia taasisi nyingine, lakini ikiwezekana basi tupitie kwenye taasisi ambayo ina hakika kwamba ukipitia hapo ibada yako ya hija utaifanya kwa utulivu. Kwa tunaomba mashehe wetu wa wilaya mko hapa, mashehe wa mitaa na Waislamu wote, maandalizi ya kujiandikisha kwa ajili ya safari za hija yameanza kwenye ofisi zote za baraza. Wilayani tunaandikisha, mkoani tunaandikisha, tena kule kwenye halmashauri kuu tumeagiza kwamba ikiwezekana kila mkoa uwe na mhamasishaji maalum wa hija ambaye huyo adili na jambo hilo tu ahangaike mkoa mzima. Na kwa Shinyanga tuna taarifa kwamba ni Shekhe Maalim Zaidi, Mwenyezi Mungu ambarikie kwa kazi yake anayoifanya hii, anaweza kuwafikia watu wengi. Kazi yake ni kuhamasisha na kuambia watu tupitie katika mikono salama, nayo ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunayasisitiza kila mahala, na tungefurahi Mheshimiwa Mufti aende hija akiongoza Waislamu wengi wakiwa nyuma yake. Hiyo ndiyo imani yetu. Na nauli kwa kupitia BAKWATA ni dola 4,300. Kwa yule ambaye anarudia tena kwa miaka mitatu, yani kama ulihiji ndani ya miaka mitatu utalipa dola 4,500. Huu ndio utaratibu wa hija. Na mwisho wa kujiandikisha imetakiwa na serikali ya Saudia iwe ni Shaabani 29 ama 30. Kwa hiyo hizi ni salamu maalum za Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, na hasa nimejielekeza kwenye maeneo mawili ili nisipoteze muda mwingi.
Moja ni kauli mbiu ya Mufti kwa kila Muislamu mahala popote alipo, ahakikishe anajitambua, anabadilika na anaacha mazoea. Kama wewe ni imamu wa msikiti, hemu hakikisha hapo msikitini tunapata maendeleo. Kama wewe ni shekhe wa kata, hakikisha hapo kwenye kata tunapata maendeleo. Kama wewe ni shekhe wa wilaya na kadhalika, na watu wote, kila mtu ahakikishe tunajielekeza kwenye maendeleo, tunajielekeza kwenye umoja, tunajielekeza kwenye mshikamano, tunajielekeza kwenye mafanikio ya dini yetu na kuondoa migogoro isiyokuwa ya lazima katika jamii ya Kiislamu. Na sio vibaya kusamehe. Ikiwa Mungu alituumba anatusamehe, kaifa sisi? Hata kama uking'ang'ania kwamba usiwezi kumsamehe, je, na Mungu akuache? Mungu na wewe asikusamehe? Hapana. Ubinadamu katika kuishi katika dunia, kullu bani adam khata wa khairul khata'in tawwabin. Kila mtu ni mwenye makosa, lakini bora mwenye makosa ni yule mwenye kutubia. Kwa hiyo Waislamu tuweke mbele kusameheana na tufanye kazi kwa pamoja. Hayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. La pili ni hilo jambo la ibada ya hija. Nimalize kwa kuwakumbusha tu, uradi wetu wa maulidi za Mtume unaendelea. Katika lile shirikisho la wasoma maulidi Tanzania, tunaendelea kuratibu maulidi. Kesho tutakuwa Kahama insha Allah, tuseme insha Allah, tutakuwa Kahama kwenye maulidi ya Mtume. Tarehe 15 tutakuwa Chato kwenye maulidi ya Mtume. Tarehe 16 tutakuwa Binti Hadi Shinyanga kwenye maulidi ya Mtume. Tarehe 17 tutakuwa kwa Sheikh Abubakar Shinyanga kwenye maulidi ya Mtume. Tarehe 18 itakuwa ni Kahama tena kwa Sheikh wa wilaya kule. Lakini pia tarehe 19 tutakuja Kagongwa.
18 mapokezi 19 Maulidi, tarehe 20.
18 mapokezi Kahama, 19 maulidi, tarehe 20 Kagongwa. Na hatimaye wageni wetu ambao ni masharifu, Said Jafar ataondoka kuelekea zake Nzega na hatimaye kuondoka kwenye kanda yetu ya Ziwa. Hizi ni maulidi ambazo zinafuatana na tunaomba sote tujiandae kuzipokea na kushiriki na kuhakikisha kwamba shime inakuwa kubwa katika miji yetu kwa ajili ya kumpamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya nilipenda niyaseme katika hadhara hii, lakini najua kwamba kule Singida kadhi atampokea Said kwenye tarehe 14 hivi au 13. Maana hivi tunavyozungumza Said ameshatoka Mamburui na tayari kishaingia Tanzania na misafara umeanza kuja ukielekea huku kwetu. Kwa hiyo natoa wito na shime katika tarehe tulizozitangaza, tunaomba tuhudhurie kwa wingi ili tukamwadhimishe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, namuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni Alhabibi Sheikh Hassan bin Kabeke, kama ambavyo mmemsikia na ujumbe huo wa baraza. Naam, hivi sasa kipengele kinachofuatia ni Qur'ani tukufu. Sheikh Haruna ndio atakuwa msomaji wetu wa katikati, kwa maana msomaji wa pili, alafu msomaji wa tatu.